Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Basi yule mama Manisefu bwana, nikamwambia bwana, mimi naenda.
Mm.
Akanambia uyamba ngoko Relins, nikamwambia eh. Akanambia tula man pa injini yako man, tula na hapo man, uzamba later mndana wangu man.
Mm.
Basi mimi nikaona mama kwa nini ameniambia hivi? Mimi basi nikaingia ndani nikamuuliza mama, mama ndio omba iki man ya irumu na ngapanze man.
Mm.
Basi mama akanitolea funguo ile, nikaingia ndani, nikaingia ndani kule.
Mm.
Kuingia ndani Maalim Seif nikafungua kule ndani nilivyokuangalia tokea zile wiki tatu tulivyoondoka hakuna mtu aloingia mle ndani.
Aloingia. Mm.
Kaangalia. Basi dakika ile ile mama akaniletea mng'usho.
Musho.
Mng'usho.
Musho. Mm.
Yaani huku kwetu sisi tunaita makande.
Mm.
Lakini makande yao wametia utumbo na damu mle ndani.
Kisusio hicho. Mm.
Naona Maalim Seif bwana.
Mm.
Basi kumbe yule mama ile kupika vile vitu kwa kule kwao ni sadaka, kama sisi tunavyopika pilau tukasema tutoe sadaka, kikosa ile ndio chakula chao cha kutoa sadaka.
Mm. Sadaka. Mm.
Basi nikawa nimetulia mle ndani. Kutulia akaniletea bakuli la mwisho.
Mm.
Nikagonga, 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 nikaweka kando, nikasema ngoja kidogo nitulie.
Mm.
Basi nilivyotulia pale pale akili zikanijia, kutoka na hapa sasa hivi mama kanambia nitulie hapa, ngoja na mimi nifanye mambo yangu.
Mm. Mambo yangu.
Kenda sehemu yangu nilipoweka vigae, nikatoa kigae na kadi na kiwembe.
Mm.
Nikafungua kete mbili pale, nikaweka kwenye kigae, nikasaga, nikasaga, nikatengeneza kokoteli yangu. Nikavuta.
Mm.
Nikavuta, nikavuta. Nikaona nikaendeleza kula tena kidogo. Nikatoa tena unga mwingine, nikavuta tena. Maalim Seif nilivuta, ile vuta na tinga, nikishtuka kidogo natengeneza tena unga. Mpaka nakuja kushtuka Maalim Seif ni saa 3 usiku.
Mm. Usiku. Mm.
Nikasema hii saa 3 usiku pale pale nikaamka nikamfuata mama. Mama, mimi ndiamba ngoko man. Uyamba ngoko man. Yeah. Hatuzabonana mndanangu man, uyamba ngoko. Nikafunga mlango ule. Nikampa funguo yake mama.
Mm.
Nikaanza kuchomoka pale.
Mm.
Yaani mwenjiani Maalim Seif nakwenda kama kishada. Nikateremka kwenye bara tobo la railway, nikatokea Tambo Square, nikatokea Mining Begi polisi.
Mm. Mm.
Kavuka barabara sasa niko Sara Estate unaitafuta Guestville.
Mm.
Speed hiyo ninavyokwenda mle barabarani huku nimetia mikono mfukoni Maalim Seif.
Mm.
Maana yake alikuwa yule mbongo hana mazoea ya kutia mkono mfukoni.
Mm.
Lakini kwa yale maisha nilokaa pale South Africa mpaka sasa nikawa na mimi na uwezo wa kutia mikono mfukoni, nikawa natembea mikono iko mfukoni.
Mm. Mfukoni. Mm.
Tembea mle kando ya barabara kama kishada, yani nakutana na mtu pengine mmoja anakuja zake hivi, basi vile ninavyokwenda mwenyewe anavuka kando barabara ile kando mkuu ng'ambo ile kule.
Anahama.
Mimi napishana napita huku. Na mimi mara nakuta watu wawili wanakuja dabo naye, na mimi navuka upande wa kule. Na waacha nao wapite, narudi upande huu.
Napita. Mm.
Saa nyingine sasa nishakwenda na kwenda nakutana na watu wawili tena wengine wanakuja, nikavuka upande wa pili huku nao wakavuka.
Mm. Mm.
Nikarudi upande huu huku. Sasa pale barabarani gari zinapita, wale ndo wakashindwa kurudi tena huku.
Zinapita.
Mimi nikatoka. Kuna sehemu, kuna sehemu hiyo ina mfereji mmoja mkubwa alafu ina ofisi za manispaa.
Kachochoro. Mm.
Kabla hujavuka barabara sasa kwenda Rylands.
Mm.
Kuna ofisi za manispaa hapa.
Mm.
Sasa maeneo yale pale Huwezi kufanya matukio kwa sababu maeneo yale pale yote yana kamera za ofisi.
Mm. Za ofisi.
Alafu katika zile ofisi za manispaa mle kuna watu mle ndani hawalali ofisini.
Halali.
Sasa katika siku zote nikishafika maeneo yale pale tu mimi naijua hapa niko salama.
Mm. Niko na amani eh.
Basi navuka zile highway. Nikivuka highway tunaianza Rylands zile. Nikianza tu Rylands mtaa wa kwanza tunakunja kushoto.
Mm.
Naingia kushoto tena napata, yani nikihesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita iko kwenye kona ya Mr. Lee.
Mm.
Navuka pale na namwangalia na mkuta mwenyewe yuko sitting room ndo anasoma. Kambonyezea kengele. Simama mlangoni pa. Bonyezea kengele kule ndani anaona huyo alokuja Abdul. Yeye akanifungulia mlango wa uani wa mwisho.
Mm.
Alipobonyeza tu ule mlango kule lazima utausikia kaba. Basi nikaenda zangu kule nikafungua mlango nikaubana ule mlango, nikaenda chumbani kwangu kule nikalala, nikakaa. Kukaa ndani kule akili inaniambia, bwana, usipopunguza dozi uliokuwa nayo utaharibu.
Mm.
Yaani usipopunguza dozi uliokaa nayo utaharibu.
Karibu.
Alafu hapo kumbuka sasa hii ni wiki ya pili. Wiki ya kwanza ile nimekwenda kule kwa Bunju, wote hela tunazo, nikarudi zangu huku.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Hii wiki ya pili sasa.
Mm.
Pale ndani nimekaa najiuliza, bwana, hii itakuwaje hii? Dozi kama hii ikifika asubuhi hizi ndo dozi zilizonifanya mimi nikawa nafanya matukio, yani madozi kama haya.
Ni karibu.
Nikasema hii dozi mimi nitaipunguza kinguvu nguvu, ya asubuhi nitakuwa navuta kete mbili, jioni usiku navuta kete mbili.
Mm.
Basi nikaingia zangu ndani, Mungu akanijalia ile siku ile nikaweza kulala.
Mm.
Asubuhi asubuhi nikaamka nikagonga vide vyangu viwili. Dakika kadhaa Mr. Lee ananiamsha. Kaka Abdul. Nikaamka. Salamu alaykum, alaykum salam. Mr. Lee. Wake up. Nikaona hii imeshafika hii mida hii.
Mm.
Nikachukua kete zangu mbili Maalim Seif pale pale nikatengeneza kokteli, kete mbili kokteli moja.
Mm.
Nikavuta nikavuta niko fresh. Nikachukua mswaki nikapiga mswaki. Maalim Seif kama huja huko fresh, hujavuta.
Mm. Mm.
Ukumbuki kupiga mswaki, ukumbuki chochote, hata kuna wauso ukumbuki Maalim Seif.
Mpaka uvute
Maalim Seif.
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Bora, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
Na hapa kwa Mungu, yani kama una dozi ya asubuhi basi kupiga mswaki hutokumbuka hata kuna wauso. Naomba nikavuta ndo nikanawa uso nikapiga mswaki, nikatoka nje. Toka nje namuona Mr. Lee hajakuja. Haraka haraka nikachukua duster ile. Nikawa nasugua gari ile naisafisha, naifuta ile, nikaifuta vizuri.
gari.
Anatoka ananiona mimi nafuta ile gari. Ananiambia, Abdul, you remember today to clean your car? Every day you don't remember, today you remember. Sasa alipoona vile nafuta vile, nimebakisha sehemu sehemu, yeye akarudi zake tena ndani.
Mm.
Basi nikafuta mpaka nikaimaliza ile.
Mm.
Nikarudisha ile matambara ndani kule nini kutoka. Ananiambia, Abdul, let's go. Let's go lenda here. Basi nikarudisha ile gate. Kaingia ndani ya gari, well, tukaenda zetu lenda here shopping. Basi tukaingia dukani. Mr. Lee yeye kila duka lake unajua lazima atengeneze ofisi yake.
Mm.
Yaani kila duka lake lolote lazima awe na ofisi yake. Basi kuingia dukani mle akaenda zake kwenye ofisi yake.
Mm.
Nenda kwenye ofisi yake, mimi nikawa nimesimama. Yule Shaki yule akanifuata. Ananiambia, Abdul, yesterday you didn't be right yesterday. Nikamwambia, why? I said, no, did I see you yesterday? You never be right. Abdul, I want to tell you something. I think you smoking drugs.
If you don't smoke drugs, you drink whiskey. Of course, yesterday, the day you coming here, you was desperate. Yani ulikuwa uko vibaya vibaya. Nikamwambia, Mr. Shaki, I'm not smoking drugs. Anambia, Abdul, don't lie me. I'm not young boy, Abdul. You are a young boy. You can see me, I'm an old man. So you can lie me for things like that. I'm born Cape Town. Myself, I was smoking drugs, Abdul.
Na nakwambia wewe.
Now, anaambia mimi mwenyewe nilikuwa navuta madawa. Sasa mimi huwezi kumdanganya Abdul. Oh, now you see I'm the good man. Anaambia kwa hiyo kama hivi unavyoniona sasa hivi unaniona mtu mzuri, eh? Nikawa nacheka. Anaambia basi I tell you Abdul, you smoking drugs. If you don't smoke drugs, you drink whiskey. Abdul, myself, I was gangster, Abdul. I was gangster. Star of the town, Abdul. Everything I can do. I can shoot someone anywhere. And I can running me with my friend. Ambia nampiga risasi mtu yoyote tu, alafu mimi na rafiki zangu tunakimbia. Ndio ilivyo mjomba Sefu South Africa.
Magangster.
Yaani mimi na wewe South Africa tunaweza tukaondoka tukatembea hivi. Kaambia wewe Maalim Seif kanaambia mpige risasi wewe. Nikakwambia mimi yani tuonyeshe kwamba sisi tuna roho tuna roho ngumu, yani kwamba twaweza.
Bila sababu tu. Mbaya.
Mimi nikisema mimi siwezi, Maalim Seif watu wa bunduki unampiga. Pe! Pe! Alafu tukimbia wote. Sasa vile tukikaa kule mtaani mimi na wewe, au sio? Yaani na maana mimi ni dhaifu, wewe ni nani?
Ni mwamba.
Ndio ilivyo maisha yao. Sasa kama wewe mwamba, wewe utakaloongea lazima mimi nilisikilize na nilifuate.
Sikilize.
Ndio maisha yao. Ndio mimi Shaki ananiambia, Abdul, I was gangster in my group. You can see this is a sign of my gangster. Ananionyesha yule kiluilui yule kachorwa. Anambia Abdul, I got many friends, other they die, they shoot each other. Other now they are old man, they got their family. Sometime we going to visit them. Especially there, here my hometown, then here, and another there in Mitchells Plain, another there in Mining Beg. Mimi namsikiliza tu. Anaambia Abdul, you come from far away to come in looking for the life in South Africa, Cape Town. If you're smoking drugs, all your life is going to be dead here in Cape Town. You never do nothing. Mimi namwambia tena Mr. Shak, me I'm done smoking drugs. Anambia Abdul, no, no. You can't tell me the way it was yesterday. Me, I know you smoking drugs, but I don't know what kind of the drugs you smoke. Or if you're not smoking drugs, you drinking whiskey.
Vinibu hivyo.
Nikamwambia okay, Mr. Shak, I hear you. Anambia okay, Abdul, if you hear me, do the way I telling you. Na nifanya ninavyo kuambia.
Fine.
Do the way I telling you. Yani fanya ninavyokuambia mimi. Kaambia okay, Mr. Shak, shukran. Anambia Abdul, hear what I telling you. Nikamwambia okay, Mr. Shak. Basi pale kaniacha huyo anaenda zake.
Naenda zake.
Mimi kichwa kinaniuma, hii dozi nilokuwa nayo hii. Yaani vile nilivyoiona jana tu, vile nilivyopigwa na ule mwani, mimi mwenyewe akili imenijia na ananiambia hii dozi sio
Si mchezo, dozi kubwa.
dozi uliokuwa nayo kubwa. Nikawa nafikiria pale. Nimekaa nikawa nafanya kazi ndogo ndogo pale dukani. Nani? Sometime nasafisha safisha juu kwenye masimbodi au sio, eh? Futa futa vitu vumbi vile vilivyokaa kwenye mashelfu. Mpaka inafika saa sita sita, Mr. Lee ananiambia Abdul, today here,
Today here?
ananiambia today me I'm going to Pretoria.
Afternoon.
Mm.
So this is the time we're gonna go Rylands at home there. But tomorrow, early in the morning, you must be in shop, Rylands.
Mm.
And you mustn't leave to go shop morning in the Rylands until I coming back.
Mm.
I'm going to stay there in Pretoria 3 days. Kaambia, okay, Mr. Lee. And anything you want to, you can tell my wife. Kaambia, okay, Mr. Lee. Basi pale pale baada ya muda akakaa akaongea na ule shaki wenyewe, sijui unajua wenyewe mipango yao.
Mipango yao.
Ah, akanambia Abdul, let's go home. Basi mimi nikatangulia nikaingia ndani ya gari, akaja yeye mwenyewe akaingia ndani ya gari, akaingiza kompyuta yake, laptop, vitu vyake.
Mm.
Hao tunaondoka sasa.
Mm.
Tunakwenda zetu Rylands.